Nicha niseme wazi, kuna watu waliohusika kwenye kifo cha Jirongo na waliohusika kwa namba moja ama nyingine wanauoga, wanaona sasa hii jambo hili wakifanya kimila chao utakuta kwamba kuna mambo fulani ambayo yatatokea. So, juzi kati ya Momana nani ameapia pale, mtu anaitwa Wetangula. Wetangula ameenda pale na akaenda na fimbo yake ambaye si fimbo ya kawaida. Na hiyo fimbo inaashiria kwamba kuna hiyo fimbo. Wanasiasa pia wako na madhabahu zao. Madhabahu za wanasiasa labda nitaeleza leo tu kama madhabahu mbili ama tatu. Madhabahu ya kwanza ambayo inaitwanga International Altar iko sehemu inaitwa Salgaa. Salgaa ni mahali, ni madhabahu kubwa sana ya wanasiasa ambao huwa wanatoa sacrifice zao mahali pale. Unakuta pale Salgaa inafika kipindi fulani. Salgaa ndio hata kama wamejaribu, wameweka ukuta, wamezuia kila namna, lakini hata kama walizuia kila namna, kile kitu ambacho hawajaweza ni kuondoa ile madhabahu mahali pale, maana it is an international altar ambayo iko mahali panaitwa Salgaa. Na hapo mahali pale ndio nakutaga kwamba hata nini ifanyike, lazima ajali itafanyika. Hata wafanye namna gani, lazima ajali itafanyika. Hiyo ni madhabahu ya wanasiasa altar pale nini pale panaitwa Salgaa. And it is an international altar kwa sababu unapokuta Salgaa magari za kila aina zinapita. Salgaa kuna magari za kwenda Tanzania zinapita mahali pale, magari za kwenda Uganda zinapita mahali pale, magari za kwenda Sudan zinapita mahali pale, magari za kutoka kwenda Congo, kwenda Zambia mpaka South Africa, zote zinapita wapi? Salgaa. Kwa hivyo it is an international altars. So wanasiasa wengi wao, namba kubwa, wameingia kwenye miungu. Miungu linawasaidia, miungu linawalinda, na yeyote anayelindwa na miungu maisha yake huwa ni temporary. Kwa sababu sasa, jambo la kwanza, huwezi lindwa na mganga useme kwamba wewe utaishi miaka mingi. Hapana, mganga nguvu zake ni temporary, na mganga anakulinda na masharti. So unapolindwa na masharti, yale masharti yatafika mahali na labda ukose kuyatimiza, ukose kuyafuata, na usipokosa kuyafuata, kuna ile athari ambayo inatokezea. Na unakuta hao wanasiasa wenyewe pia wanashindananga nguvu. Ukiona huyu mwingine ako na nguvu kumshinda, basi nao huyu naye anaendea nguvu zingine, wanashindana. Na akiona huyu mwingine ambayo kama nguvu zake zinaathiri za huyu mwingine kwa njia moja ama nyingine, anatafuta njia ya kumumaliza. Na wanasiasa wanamalizana anga hivyo. Na unasikia kama nchi ya Kenya. Nchi ya Kenya waliondoa altar ya kiungu. Wanasiasa wengi wanatumia altar ya kishetani ambayo imetoka sehemu ya Nigeria. Na wengi sana wa wanasiasa unakutaga ukienda ndege ya kwenda Nigeria, utakuta wanasiasa wamepanga laini pale, wanaenda Nigeria, wanaenda kupokea nguvu zao walete. Na ile altar, nitaambia watu wazi leo, hiyo altar ya Nigeria imeletwa mpaka State House. Hii ya kichawi saizi iko mpaka State House. Ukienda State House kuna kanisa la State House. Sitaki kusema, sijui mwenyewe ni nani, lakini kuna kanisa la State House saizi. Kanisa la State House kuna wale ambao wanaitwa intercessors ambao wanalipwa kuomba. So nataka ufunguke macho kwanza. Mtu anayelipwa kuomba, hii maombi ni ya Mungu, hii maombi ni ya kiungu. Lazima sasa hii maombi ina sababu yenyewe. So kuna hao intercessors ambao wanalipwa wa Nigeria, na hao ndio wameinua madhabahu yao katika sehemu ya State House. So mkisikia kwamba kuna madhabahu inainuliwa mahali pale, madhabahu kubwa, it is a sacrifice ambayo inatolewa. Ni sacrifice ambayo inatolewa mahali pale kwa sababu ya misingi ya wanasiasa. Wanasiasa wale ambao wanapigana, ambao wanatawala, wazidi kuwa na nguvu, wazidi kuwa na umaarufu. So ukiangalia kama nini sehemu ya Western pia kuna wale ambao wanapigana saizi. Saizi Western kuna mtu anaitwa Natembeya, pia anapigana kuwa kingpin wa Waluhya. Kuna mtu kama Mudavadi. Mudavadi amepigana muda mrefu sana kuwa kingpin, lakini sasa unaona yeye shida yake sana Mudavadi ni tumbo. Mudavadi akienda apatiwe ugali kidogo basi yeye anawauza. Kuna mtu mwingine ambaye anaitwa Weta. Weta pia amejaribu sana Tafuta kuwa kingpin wa Western na amejaribu siku nyingi, lakini pia shida yake tunaona kwamba yeye na ma-DVD ni watu wa tumbo. Yeye wakienda wapatiwa ugali kidogo, basi wanauza Waluhya wanaweka kwenye kikapu. So saa hizi tunaona kuna mtu anaitwa Natembeya ambaye anajaribu sana kuwa kingpin, na hata anapojaribu pia ako na maadui ambao wanamuinda usiku na mchana, ambao pia wanainua dhabihu zao usiku na mchana. Ukiangalia mtu kama Jirongo, Jirongo alijaribu sana kuwa kingpin pia wa Waluhya na alipigania Waluhya sana, eh? Lakini pia kukawa na watu ambao wanapigana naye usiku na mchana, hawataki kuona ameinuka. Na tena unapoangalia Jirongo ako na siri nyingi sana. Unapoangalia kuna wakati mmoja ambaye Jirongo ndiye alikuwa kusema Jirongo ndiye alikuwa kusema, na ndio watu tunasikia Jirongo kuna wakati mmoja ambaye alikuwa ameajiri mpaka rais wa Kenya kuwa kama mtu yake ya mkono. Kwa hivyo ni mtu ako na siri nyingi sana kuhusu nchi ya Kenya. Na ikawa sasa kuna wakati alikuwa anaandika kitabu, na alipokuwa anaandika kile kitabu, nafikiri ilikuwa imefika wakati wa kuzindua kile kitabu, hakikuwa kinasema mazuri, na wakati ilikuwa amefika wakati wa kuzindua kile kitabu, nafikiri shida ndio ilianzia hapo, ndio ilikujia hapo hivyo, na maisha yake yakakatishwa hivyo hivyo. Kwa ufupi, hatuwezi kusema tunajua wale wauaji ni watu gani, lakini wapo wauaji. Jirongo hakufa kifo cha kawaida, aliuawa.
Tukimalizia, unahisi ni kwa nini wanasiasa wengi wameingiwa na like wanakataa hii jambo ya tochi?
Sababu ya kukataa, nafikiri kwamba unapoangalia kifo cha Jirongo hakikuwa kifo ambacho ni halali. Kuna vile ambavyo Jirongo kifo chake kilifanyika, kuna watu waliohusika kwenye kifo chake. Mtu niseme wazi, kuna watu waliohusika kwenye kifo cha Jirongo, na waliohusika kwa namba moja ama nyingine wanauoga, wanaona sasa hii jambo hili wakifanya kimila chao utakuta kwamba kuna mambo fulani ambayo yatatokea. So, juzi kati ya Momana nani ameapia pale, mtu anaitwa Wetangula. Wetangula ameenda pale na akaenda na fimbo yake ambaye si fimbo ya kawaida. Na hiyo fimbo inaashiria kwamba kuna hiyo fimbo inaashiria kwamba ni ulinzi ambao anajilinda nao. So unashangaa huyu mtu kama hana kama yeye hahusiki na kile kifo, mbona ameanza kujilinda mapema? Mbona sasa yeye ameanza ametafuta fimbo ya uchawi ambayo anajilinda nayo? So kuna kitu anajua, kuna kitu anaelewa. So wanasiasa wengi wanaogopa kwamba yale mambo yasiyowapate, na kama walihusika, unajua sasa wamekuwa wakihusika katika vifo vya watu wengine na wanaona hakuna kitu kinatendeka, mambo yananyamaza. Lakini sasa hawakujua hiki cha Mutiriki watakuja pia na mambo yao ambayo ni ya mila zao ambao mbaya sana za kuwafanya labda maisha yao yawe hatarini. Ndio umekuta sasa wamekuwa na waziwazi, maana hawakutarajia nao sasa hii kifo cha Jirongo kitakuwa hivi ambavyo kiko saizi. Walidhania tu labda kuua tu mtu ni kitu cha kawaida. So hiki kifo cha Jirongo pia hata nao kimewapata kwa mshtuko, kwa sababu jambo la kwanza hawakudhania kwamba kifa mambo mengi yatajitokezea hivi ama sasa kuna uchawi ambao utakaofanyika na kila mtu nafikiri hata kama anaenda kwa mganga pia hata anaogopa asirogwe. Na hao wengi ambao wanajua namba kubwa ni watu ambao wanategemea waganga, na kama sasa labda wamesikia kuna uganga mwingine inafanywa mahali, wanaogopa labda isikue na nguvu kushinda ile ambayo wanafanya nini, ambao wanategemea. So namba kubwa wako na uoga, wako na uoga wasije wakaathirika, na kama kuna mahali walihusika wana uoga labda isiwapate ndani.
Labda tukimalizia tu, labda kama ushauri wako wa mwisho, na labda mtu akitaka kukupata na kupata vipi?
Ushauri wangu ni kwamba sasa hizi ni nyakati za mwisho, watu wamfuate Mungu, wawachane na mila, mila ni utumwa. Wawachane na mambo ya kwenda kwa waganga. Chochote kindacho kwa mganga huwa hakirudi. Na jambo la kwanza, unapojiunganisha na uganga, maisha yako yote huwa inakamatwa, inafungwa na inakuwa unaathirika. Na watu wote ambao najua kwamba wanaenda katika waganga, wanaenda kwa waganga, najua kwamba maisha yao si salama. Kuna watu wako na pesa, wako na manyumba makubwa, lakini kwa hiyo nyumba hata kupata usingizi ni ngumu. Wale watoto wako ndani wao, watoto wao nakutaga watoto wengi wao, hata kama watoto wengine wanakutaga ni kama wameruka vichwa, wengine wameathirika kwa namna moja ama nyingine. Yaani zile pesa hazimsaidii, na ndio nakutaga matajiri wengi kusaidia mtu ni ngumu sana.
Matajiri wengi kwa sababu utajiri wao umetokana na uchawi, unakuwa ni utajiri wa familia peke yake. Huwezi saidia mtu ambaye si wa familia. Na unakutaka kuna watu wengi sana ambao huyo mtu hawezi saidia mtu kwa lolote. Kuna utajiri ambazo unakuta kama kuna utajiri wa watu ambao waliokufa 1 1 2 3. Kuna utajiri unakuta labda kama ni wakina nani hao watu nilikuwa naitwa kama Michuki. Michuki angekupatia hata shilingi moja. Kuna hao watu waliokufa, watu kama wakina nani, watu kama Raila Odinga, Raila hata angechukua 100 akupatia kwa mfuko. Utajiri wao watu wengi sana ulikuwa umetokana na nguvu za giza, umetokana na uchawi. So unakuta kwamba utajiri mwingi ambao umetokana na uchawi, ule utajiri una masharti yake, na ukienda kinyume na ile masharti, basi unapoteza uhai wako. So ushauri wangu kwamba ni watu wamfuate Mungu, watu watafute baraka zao kwa halali na wamtafute Mungu. Maandiko anasema ombeni mtapewa. Ukiomba kwa nia nzuri Mungu atakupa. Ukitafuta kwa njia nzuri utapata. Kibisha kwa njia nzuri utafunguliwa. That is biblically. So uko mahali pale unanitazama, labda ungetaka mashauri ama kuna mambo unapitia katika maisha unashindwa itakuwa namna gani, basi namba yangu nitapeana mahali pale, na kabla sijapeana nambari yangu, kuna kanisa ambalo tunajenga, ni kanisa kubwa na tunahitaji mabati, tunahitaji mabati tu. Kama unaweza kununulia mabati 10, mabati 20, mabati 100, tutashukuru Mungu. Na ndio sababu kwamba kazi ya Mungu siwezi fanya peke yangu, nahitaji kushirikiana na wewe na yule mwingine. Nahitaji yale mabati popote ulipo, kama unaweza kununulia mabati, tunahitaji mabati. Kanisa kubwa sana ambalo tunahitaji mabati zaidi ya mabati 500. So kama unaweza kunipatia mnunue mabati 100, mabati 50, pia nitashukuru. So nambari yangu ya simu ni 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu abariki. Na pia tuna foundation ambayo ni ya kusaidia watu kwa slums. Kama uko mahali pale unaweza peana unga bando moja, unaweza peana nguo za wamama, unaweza peana pia viatu za watoto, na vile Mungu atakavyokusaidia kusupport your foundation, pia tashukuru. Amani ya Bwana iwe juu na juu yenu. Merry Christmas and Happy New Year. Shalom.